Mechi dhidi ya Rivers kwa Mkapa.
Sawa.
Djigui Diarra ndio maana unamsifia, alikuwa anapiga pasi zinaenda kwa Mzize, pasi zinaenda kwa Mayele, pasi zinaenda kwa kila mtu uwanjani. Katika mechi dhidi ya Rivers United kapiga pasi 42. Pasi 42 ni nyingi mno katika mechi ile.
Ndio.
Ukitaka ushahidi nikupe tu mfano.
Ndio.
Beki Kazi Godswill wa Rivers United, beki namba 2, si ndio? Ukichanganya na mchezaji aliyokuwa anakaa mbele yake upande wa kulia wa Rivers United, nazungumzia Emmanuel Madu, alikuwa anafanya majukumu kama ya winga kutoka upande wa kulia.
Ndio. Ndio.
Kwa jumla yao pasi walizopiga mechi nzima, huyu Kazi Godswill kapiga pasi 24, halafu Emmanuel Madu kapiga pasi 15.
Ndio.
Ukijumlisha ngapi? 39, si ndio?
39.
Sasa hawa wawili wachezaji wa ndani dakika 90 za mechi wamepiga pasi 39 kwa ushirikiano.
Na wako katikati ya uwanja.
Sio tu katikati ya uwanja, ni wako pembeni, wao ndo wapishi, wanatarajiwa waguse mipira mingi.
Na huyu uliomtaja beki, yeye pia ana advantage kubwa kuanziwa na kipa wake, wagonge gonge.
Ndo maana yake kipa wake, ama yake kipa wake Victor Sochima, mabeki wakati kina Anthony, si ndio?
Ndio.
Kina Ngwesi Ndasi, wazuri sana kuzianzisha. Lakini ana viungo hapa tunazungumzia watu kama Morris Oguchu Chuku
Chuku, yes.
ambao katika kushambulia kwao Oguchu Chuku yeye ana kawaida kabla ya mechi dhidi ya Yanga pasi zake alizopiga 268, huyu Oguchu Chuku, sinone natoka nje ya swali lako.
Ndio.
Pasi 268, pasi 201 kapiga kwa wapinzani. Ugawaji wake akikaa kati pale anakuwa kama manati. Manati pale si imekaa hivi kama wai.
Yes.
Anagawa kwa uwiano sawa. Kwa Paul Akwa winga wa kulia kampa pasi 26 kabla mechi na Yanga.
Kwa usawa. Ndio.
Kwa Joseph Onoja winga wa kushoto kampa pasi 26. Pasi nyingine anazitoa kwa mabeki wa pembeni akiwemo huyu Kazi Godswill ambaye amecheza mechi zote za Rivers United kwa dakika zote mpaka mechi ile.
Ndio.
Ni mzoefu, wanamtegemea mno kuanzisha mashambulizi. Akipata mpira yeye ndo anakimbia, anaongeza mapana uwanja, Paul Akwa anaingia ndani au Emmanuel Madu. Sasa mechi hii waliocheza na Yanga kwa Mkapa, kapiga pasi 24 mechi nzima. Halafu pacha wake katika upande ule wa kulia Emmanuel Madu kapiga pasi 15, jumla ndo hizo 39.
Ndio.
Wachezaji wa ndani tena eneo ambalo linahusisha upigaji wa pasi nyingi. Pasi zao zote wamefiki Djigui Diarra amepiga pasi 42. Mwingine atasema hizi pasi 42 huyu mwamba kwa vyovyote vile atakuwa amempigia Ibra Baka, atakuwa amempigia Bakari Nondo, atakuwa amempigia Kibwana Shomari, Dickson Job kamaliza.
Ndio. Ndio. Kibwana Shomari.
Hapana. Nikutajie pasi zote 42.
Tuanze na mimi ndio nataka nikwambie bwana, hebu kwanza nihakikishie kwamba hizi zimeenea kweli ama mzee wa data unanifunga funga tu.
Uanze basi uanze kujumlisha na watazamaji wako.
Sawa.
Pasi hizi 42 amepiga kama ifuatavyo. Bakari Nondo Mwamnyeto kampa pasi 10.
Ndio 10.
10 eh?
Ndio.
Ibra Baka kampa pasi 9. Ngapi?
19 hizo.
19. Khalid Aucho Doctor kampa pasi 8.
Inakuwa 27.
27.
Ndio.
Dickson Job kampa pasi 5.
27, 32.
32. Sure Boy Abubakar, Salum Abubakar Sure Boy kampa pasi 3.
Inakuwa 35.
Kibwana Shomari kampa pasi 3.
Inakuwa 38.
Moloko Jezu Moloko alikuja kuingia kipindi cha pili kampa pasi 2.
40.
Mayele kampa pasi 1.
41.
Clement Mzize kampa pasi 1. Hao wote wa mbele wengine zimetimia bila shaka.
Ndio. 42.
Kwa hiyo sijakosea.
Zimeenea. Na mimi pia hata mtazamaji wangu na yeye ameshika peni na karatasi amepata 42.
Amethibitisha. Sasa huyu ndo Djigui Diarra.
Ndio.
Ni nguzo, ninaposema nguzo ya Yanga katika ujenzi wa mashambulizi, uthibitisho wake ndio huu. Sio tu ujenzi wa mashambulizi, lakini katika kuzuia. Yeye ndio maana nimekutajia amecheza clearances za kutosha, anafanywa faulo na ndo anasababisha Rivers United wametolewa kwa udhalili na Yanga.
Yes. Mzee wa data, umezungumza pasi zote zilizopigwa lakini na golikipa Diarra, lakini kwenye wachezaji wote ambao umetaja wamepata huduma sahihi kutoka kwa golikipa wao Diarra, kuna mchezaji mmoja tu hujamtaja.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. E bwana, unatisha. Uko vizuri.
Ndio.
Umenikumbusha. Ni kweli huyu mwamba Djigui Diarra. Unaona hapo wachezaji niliowataja, hakuna ambaye hajampatia pasi isipokuwa mmoja tu, Stefan Aziz Ki.
Ndio.
Yeye ndo ana bahati mbaya katika mechi hii, lakini kwa sababu mechi nyingine zote ameshawahi kumpasia ambazo Aziz Ki alikuwepo uwanjani.
Ndio.
Ila kwenye mechi hii utaona hapo wachezaji wote waliokuwepo katika kikosi cha kwanza, lakini pamoja na Moloko alikuja kuingia, walipata huduma kutoka kwa Djigui Diarra. Aziz Ki yeye ndo ana bahati mbaya hakupata pasi.
Hakupata pasi.
Lakini unaweza ukajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu pasi hizi amezipiga kushoto, amepiga kulia, amepiga pembeni, pembeni kushoto, pembeni kulia, katikati.
Ndio.
Lakini Aziz Ki katika movement zake zile unakuta jinsi walivyokuwa wakicheza, kuna nyakati Yanga walianza kwa 4-4-2 kwenye makaratasi, lakini kwenye kucheza wakati mwingine ulikuwa unaona 4
Ndio. 4.
3 1 2.
3 1 2. Hii moja ilikuwa Aziz Ki ambaye anakuwa nyuma ya Mzize na Mayele.
Ndio.
Sasa akizipiga ikienda anga zile anakuwa sio kwa Aziz Ki, namkuta Mzize namkuta Mayele, si ndio?
Au Mayele, yes. Ndio.
Akipiga huku unakuta kuna mtu mwingine amesha overlap, ameshapanda. Hapa tunazungumzia Dickson Job alikuwa namba 2. Akipiga upande mwingine unamkuta Kibwana Shomari ameshapanda.
Ndio.
Naweza nikamtetea kwa nini kwamba hakupata Aziz Ki. Sio kama amembania, bali ni aina ya uchezaji waliokuwa akiucheza Yanga katika kuwakabili Rivers United kiufundi. Umetisha. Ni kweli. Aziz Ki pekee ndo hajapata pasi kutoka kwa Djigui Diarra katika mechi dhidi ya Rivers United kwa Mkapa, ambayo Djigui Diarra alipiga pasi 42.
Yes, sawa. Hakika hii ni Data Sports, no bla bla, na hizo ni data kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Yako mengi pia tunatamani uyasikie. Usibanduke, unabanduka unaenda wapi? Bado tuko na mwamba Ramadhani Mbwaduke, tutarejea tena.